Wapi nduru ya rais wewe? Nipe. Salimia rais. Salimia rais. Salimia rais. Karibu sana Your Excellency. Tuimbe. Nipe. Karibu rais. Karibu rais. Karibu rais. Karibu rais. Twende. Ngoja uone His Excellency. Wapi nduru ya rais wetu wewe? Ndio hiyo rais. Ndio hiyo Your Excellency. Twende. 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 Pulo, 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 pulo. Huyu rais wetu ni fire si fire?
Tuko na program kubwa. We are rolling out our infrastructure program. Mimi nimewaeleza Wakenya, Kenya hii imechelewa kwa sababu ya uongozi. Problem sio wananchi, problem sio vijana, problem sio pesa, problem ni uongozi. That's the problem. Once we sort out leadership, then Kenya is going to be a first world country. And I want to promise you, by God's grace, nchi hii tutaibadilisha in our lifetime. Nyie mnanielewa? Hii nchi tutaibadilisha in our lifetime. This week, si niliwaambia tuko na program ya 5 trillion. Mlisikia hiyo story ya 5 trillion ya kutengeneza Kenya, kuondoa Kenya from third world to first world. Mulisikia hiyo story? Mulisikia? Ati wapi? Ati hiyo ya Singapore mulisikia? Hiyo safari tayari imeanza. This week, mnanisikia? This week tulikuwa pale capital markets. We have gone to the capital markets using the Kenya Pipeline IPO. We are going to raise 120 billion in the next 1 month. Hiyo 120 billion tumeraise, we are going to leverage on that 110 billion to raise 1.2 trillion. Sikizeni bwana. Nyie mnanielewa? Yes. Na ndani ya miezi miwili ingine inayokuja tutakuwa tena pale kwa capital markets. We are going to raise another $2 billion. Yaani pesa ya Kenya shilingi bilioni 260. In the next 3 months we will have in our custody 350 billion Kenya shillings. We will leverage on it and we are going to raise between 3.5 and 4 trillion shillings ya kutengeneza projects ile zote mimi ninasema. Wakati nilisema we are going to change this country, sio maneno ya siasa, sio maneno ya uchaguzi, ni transformation ya taifa letu la Kenya. Nyinyi mnanielewa? Mimi niliwaambia tutafanya affordable housing. Leo ile kandarasi tumesign ya affordable housing ni shilingi bilioni 600. Niliwaeleza tutabadilisha. Ndio mimi nasimama hapa mbele yenu kuwaeleza nyinyi vijana wenzangu ya kwamba nafasi yenu ya kufanya biashara ndio hii. Kufikia leo tutakuwa tumewapatia pesa vijana kama nyinyi 85,000 kufikia leo. Hii program tutakamilisha by third of next month. In the next 2 weeks tutakuwa tumefikia vijana 121,000. Na kila kijana atakuwa na pesa yake. Na tutaamusha biashara in every part of the Republic of Kenya. Wakati tulisema bottom up, it was not a slogan. Kama sio bottom up, tungekutoa wapi muungwana? Tungekutoa wapi? Si tumesema hii program sio kupatikana hapa town peke yake. Hii program tumesema We designed it that it must be in every ward in the Republic of Kenya. Na tumesema katika kila ward tutafute vijana kati ya 70 na 80, kila kijana tumpatie 50,000 afanye biashara. Nyinyi mnanielewa? Nyinyi mnanielewa? Na tulisema ndio iwe bottom up for real. Tulisema sio lazima uwe na connection yoyote. Sio lazima uwe unamjua mtu yeyote. Sio lazima ujue MCA ama mbunge ama governor ama chief. Wewe na simu yako na kujituma ndio imekufikisha hapa. Na mimi nataka niwashukuru machiefs kwa sababu wakati hawa vijana walikuwa wamejituma, sasa nyinyi mkatusaidia kuwaambia training ni hapa, travel ni pale, tunaenda Kinoru, na ndio mmefika hapa leo. Tunaelewana jameni? Tuko pamoja? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Tusukume mtaratara isonge mbele. Watu wa Embu, Tharaka Nithi na Meru, mimi nataka niwaeleze vijana wetu, muko na nafasi. I want to tell you, you have an opportunity ya kujisukuma mbele. Nimekueleza pesa utapata 50,000, biashara upange hapo mbele, uingie kwa Hustler Fund, utakopa pesa ya kuongeza. Hii 50,000 sio deni, hii 50,000 ni grant, yaani pesa unapatiwa na hauhitajiki kulipa. Tunaelewana? Hii pesa sio nini? Sio deni. Hii ni pesa serikali, wananchi wa Kenya wamekupatia. Why? Because you deserve support and because you are, wewe ni kijana wetu. Wewe sasa usiharibu hii nafasi. Nyinyi mnanielewa? Na vile mlisikia PS akisema, tumesema hii pesa sio ya kulipa Hustler Fund, sio ya kulipa Fuliza. Hii ni pesa ya kufanya biashara. Nyinyi mnanielewa? Tulidesign Hustler Fund ili mtu yeyote anaweza kwenda kwa Hustler Fund bila ya title deed, bila ya kujua mtu yeyote. Unaweza kukopa pesa hapo, ukilipa, ukisonga. Nikiongea na nyinyi sasa, kila siku tunapatiana kwa Hustler Fund 50 million shillings every morning kwa wale wanakopa. Na kuna watu wengi wanakopa na kulipa. Hakuna mtu hapa hana account ya Hustler Fund. Kila mtu hapa. Ni kweli, ni kweli ama si kweli? Kwani kuna mtu hapa hana account ya Hustler Fund? Sijasema kama umelipa ama hujalipa. Kila mtu hapa ako na account ya Hustler Fund, si ndio? Hebu nione wale wako na account ya Hustler Fund. Si unaona sasa ni kila mtu. Hata mimi niko naye. Si ndio? Lakini pesa tumekupatia leo sio ya kulipa account ya Hustler Fund, wewe utapangana na Hustler Fund. Hii pesa tumekupatia ufanye naye biashara. Ukipata faida ulipe Hustler Fund. Ukipata faida ulipe Fuliza. Si namna hiyo? Ama lakini msitoroke madeni. Si ndio? Unajua hata serikali ya Kenya iko na deni. So hakuna makosa ya kuwa na deni. Bora ujipange vizuri ndio tukisonga tukisonga.
Na Mheshimiwa Rais, wakati miaka 2 ulichukua hatamu ya uongozi na ukatuambia vile uchumi wa nchi yetu ulikuwa, ukatuambia utaanza na kuunda miundo msingi ya uchumi wetu wa kitaifa. Kisha baadaye tutakuja kwa huu uchumi wa mwananchi, uchumi wa vijana na mambo ya kuweka ajira kwa vijana. Nishukuru sababu, Your Excellency, over the last 2 years, you have stabilized our economy by dealing with the macroeconomic issues. And now, today, through this program of Nyota, we can see you addressing the microeconomy of our country by addressing the needs of these youth and entrepreneurs, youthful entrepreneurs of our nation. And Your Excellency, hii program wakati iliitwa Nyota, na nyota ni star kwa Kiswahili. Hawa ndio nyota ambao wataangaza uchumi wetu wa kitaifa Siku zijazo. That this, Your Excellency, are the stars of our economic growth today and in the future. And I want to take this opportunity to wish you well. As mumeambiwa na PS Susan Mangeni, pesa ambazo mtapata siku ya leo ni pesa ambazo kwa njia kubwa zitaweza kubadili maisha yenyu, and we are hopeful ya kuwa siku zijazo nyinyi tu hamtakuwa wafanyi biashara mashuhuri, mtakuwa pia ni waajiri ambao mnaajiri vijana wengine wetu wa taifa, ili tushirikiane na nyinyi pamoja kwa kazi ya ujenzi wa taifa.
Mradi wa Nyota ni mradi ambao unalenga vijana ambao kwa sababu moja ama nyingine hawakubahatika kwenda masomo ya juu kupata degree ama diploma, lakini Mungu amewapatia talanta, akili nzuri, afya na wako na nia ya kuanzisha biashara, lakini hawana pesa ya kufanya hiyo biashara. Huu mradi ni wa kusaidia vijana ambao wamesahaulika hapo awali, kwa sababu wakati tunaongea mambo ya ajira ya vijana, sana sana viongozi walikuwa wanaongea mambo ya wale vijana ambao wako na degree na wale ambao wako na certificate, na tukasahau tuko na vijana wengi ambao labda kwa sababu moja ama ingine hawakufanikiwa kupata degree ama diploma, lakini wako na talanta ambaye wanaweza kutumia vizuri kuboresha maisha yao na kujenga taifa letu la Kenya. Mradi huu utafikia vijana zaidi ya 800,000, 820,000 young people across Kenya are going to be impacted by this program. And they are going to be impacted by this program through business support like what we are having here today, where the government is disbursing a total of 50,000 shillings grant to young people, about 121 of them. Initially, the target was 100,000. The number has risen to 121,000 who will receive a grant so that they can start their businesses. Hii pesa mnapewa leo sio mkopo, sio loan, ni grant kutoka kwa serikali na taifa la Kenya, ujisaidie nayo katika mambo yako ya biashara. Na wakati unaanza biashara hapo mbele, ukipata network kidogo sasa unaweza kopa ile loans ambazo ziko za Hustler Fund na zile loans zingine za Youth Enterprise Fund. Lakini hii 50,000 ni startup capital grant, free of charge, it will not be paid. Vile vile kuna wale vijana ambao watasaidika mambo ya kutafutiwa ujuzi, skills development. About 90,000 young people who will be assisted to develop their skills, to get recognition of prior learning, certificates, and to be supported to get skills and certification. And others will be supported through access to government procurement opportunities. So about 820,000 young people. Your Excellency, huu mradi haubagui. Huu mradi sio lazima ujue chief ama MCA ama mbunge. Ni wewe na simu yako, na hakuna mapendeleo. Na huu mradi sio mradi wa siasa. Huu ni mradi wa serikali wa kusaidia vijana wa Kenya, sio mradi wa siasa. Mambo ya siasa siku ya kampeni itafika, kila kiongozi asimame na kazi yake, lakini kwa sasa jukumu ya serikali ni kusaidia vijana, kuwaweka nguvu, kwa sababu sasa lazima tujenge uchumi wa nyumba after the foundation has been laid in the last 3 years on macroeconomic stability, tackling inflation and other macroeconomic factors. Right now we are dealing with empowering households and increasing incomes at household level. Kwa hivyo, Mheshimiwa Rais, mimi nimeshukuru sana, na hii mradi utasaidia vijana ambao kama sio huu mradi hawangepata bahati maishani. Na kuna viongozi wengine nimeona wanaleta siasa kwa hii mambo, wengine wanasema sijui hii pesa haitoshi. Wale ambao wanalalamika ya kwamba hii pesa ni kidogo, Wao wenyewe wamekuwa viongozi na hakuna hata siku wamesaidia kijana hata na shilingi 5,000. Wao wako na pesa, lakini kwa vijana wengi 50,000 is money that can get them started off even as they are supported to grow the business in the future. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli jameni? Hii mradi wa Nyota uendelee isiendelee? Uendelee usiendelee? Tuendelee na huu mradi. Rais Ruto amefanya kitu kizuri. Kwa hivyo nimwambie yeye ni fire. Rais William Ruto ni fire si fire? Rais Ruto ni fire si fire?